Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Jina langu naitwa Muhammad Katani, au mara nyingine huwa napenda kujiita Muhammad Katani Dama. Mimi nimezaliwa tayari nimekuwa na, yani nimezaliwa na hali hii ya kutokuona, lakini pia kwa ujumla wake ndio hali niliyokuwa nayo, sikuwahi kuona. Asili ya familia yangu kwa kusema ukweli ni walikuwa Waislamu huko tangu huko. Sasa wakaamua kuhamahama, wakahamahama, lakini ile asili nikaja nikaichunguza kwamba bado ipo. Basi nilipokuwa mimi nikaamua sasa kwamba hebu nirudi kule ambako ni halisi. Na usiwezi amini, mama yangu aliniambia, basi kama umeamua kuwa Muislamu ubaki ni kwa huyo Sheikh Dama ambaye ameamua kukusomesha dini. Bahati nzuri mwalimu aliniuliza na mimi nikasema, hilo wala sio tatizo bwana. Nilisilimu mwanzoni mwa miaka ya 90, nikasoma dini kwa Sheikh Ali Dama, na bahati nzuri hapa hapa tulipo ndani ya chumba hiki ambacho kwa sasa kimefanyiwa renovation, ukarabati mkubwa, lakini humu ndimo nilimosoma dini na ndimo nikaanza kuwa mwalimu. Mwanzo hapo walionitangulia, lakini hadi hivi leo mimi ndiye mwalimu kiongozi wa madrasa hii. Walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba nilitakharaji mahala nilitoka nikaenda sijui wapi wapi, hapana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, humu tulimo ndimo nilisoma dini na humu tulimo ndimo nimefundisha, na kwa sasa naendelea kuwa kiongozi wa dini katika madrasa hii na jamii kwa ujumla. Lakini pia nilisoma shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko katika hali hii hii nilionayo ya kutokuona. Kwa hiyo ni hali ambayo nimeizoea na naendesha shughuli zangu za dini nikiwa sioni. Sambamba na hilo, mimi ni khatibu wa khutba za Ijumaa katika misikiti mbalimbali, lakini pia ni dai kwa ujumla ambaye huwa anafikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni mwalimu kiongozi wa Madrasati Taalim ambayo ipo Ilala Mchikichini, au wengine wanaita Ilala Kota. Nimeanza kufundisha dini tangu mwaka 95. Nimesilimu mwaka 91. 95 walimu wakaanza kunizoesha kufundisha. 2000 nikaanza rasmi kufundisha dini nikiwa mwenyewe katika madrasa hii. Kwa hiyo walilahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu, wanafunzi vijana wengi sana wamekwisha pita mkononi mwangu. Othman Michael, tena huyo pia naye ni mwanafunzi wangu. Kama hamumuamini mkamuulize. Mwana harusi Saidi alikuwa Radio Kheri, Sauti ya Qur'ani, amepita hapa pia, japokuwa hakuja kama mwanafunzi mtoto hapa, alikuja akakaa na akasoma. Wengine kwa kusema kweli wengi nimewasahau. Kutoka 2000 mpaka kufikia leo, ndugu mwandishi au mtangazaji, unaweza ukawa umeangalia hapo, na hata mtazamaji atakuwa amekwisha pata picha kwamba vijana wangu au vijana wengi wamekwisha pita.
Na ukizingatia pia kwamba kwenye elimu zetu hizi za madrasa mtu huwa hasubiri cheti, anaamua tu kutoka mwenyewe. Lakini bahati nzuri baadhi yao ninawasiliana nao na ni wengi ambao wamekwisha pita madrasa taalim. Kwa mukhtasari, huo ndio ufupi wa historia yangu na harakati za dini kwa ujumla. Jamii kutokukubali uwezo wa mtu. Kipofu asomesha dini tangu lini? Hiyo ni katika miongoni mwa changamoto. Lakini pia changamoto zilizopo kwenye madrasa kama zilivyo, kama watu wanavyozifahamu kwamba ni kweli wazazi tunawasomeshea watoto wao, lakini wamekuwa ni wagumu kulipa ada mwisho wa mwezi. Bila sisi tunalipisha ada hapa 5,000 kwa mwezi, na tuna jumla ya wanafunzi kama 107 hivi mpaka na 20. Lakini sasa wanaotoa ada hawajawahi kufika hata 50. Hiyo 5,000 hawajawahi kufika 50. 30 hawajawahi kufika. Unapata watu 20, 15, 10. Kwa hiyo na mimi nina familia, kwa hiyo utakuta tunakuwa na changamoto nyingi za uendeshaji wa maisha. Watu wanathamini zaidi masala ya elimu dunia. Tusheni huko watu wanalipa vizuri, lakini kwenye elimu hii itakayowatengenezea maisha ya kesho ya akhera, watu hawana hamasa ya kuwatazama walimu. Na hafu mwalimu mwenyewe sasa ni mwalimu ambaye ni haoni, kipofu. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio changamoto ya kwanza kubwa. Changamoto nyingine ni kwamba maandishi yangu mimi ni maandishi maalum, maandishi ambayo wanaita maandishi ya Braille. Sasa haya ni maandishi ambayo yana gharama zake kwenye vifaa. Kwa wakati mwingine hasa kwenye eneo la karatasi wanasumbuka kidogo katika kupata karatasi, lakini hata ile mashine za kuandikia pia nazo zinakuwa na usumbufu kama zikiharibika au itakapokuwa haitengenezeki tena. Namna ya kupata hiyo mashine tena kunakuwa na changamoto kubwa. Mashine, ukipata mashine ambayo iliyokwisha tumika inaanzia 500,000, 600,000. Ukitaka mashine nzuri haswa ambayo mpya ni kuanzia 1,000,000 na kuendelea. Lakini kwa sababu tumeletwa duniani ili tuishi na tukabiliane na yote hayo, basi huwa najitahidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaenda kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuwezesha. Hebu waza kwamba kazi hii ya kufundisha alafu wewe uwe huoni ukaona ifanya wewe, sio Mohamed Katani, kwamba wewe ndo unafanya kazi hii ya kufundisha dini alafu hupati maslahi mazuri, alafu ukizingatia kwamba mimi nina vijana karibu 5 6 na wote wanasoma, na wawili wanasoma sekondari, mmoja yuko form 4 anamaliza mwaka huu na mwingine yuko form 2 anafanya mtihani mwaka huu. Lakini pia kama tunavyofahamu, ni kweli serikali imetangaza elimu bure, lakini maisha yenyewe kwenye elimu pia nayo yana gharama mbalimbali. Naomba mnisaidie ndugu zanguni. Lakini ukishindwa kumsaidia mtu pesa, basi msaidie kwa namna nyingine, mletee unga, mletee mchele, mletee sukari, alimradi vile vitu ambavyo vitasogeza maisha yake kifamilia mbele. Lakini pia kupitia madrasa hapa kuna choo ambacho tunakikarabati, Tunahitaji yani bado hatua chache tu za mwisho ili kiweze kuwekwa milango, kifunikwe, alafu kiweze kutumika vizuri. Choo tunachotumia sasa kwa kusema la ukweli hakiridhishi. Lakini pia darasa hili tunalofanyia recording kama mnavyoliona halina mafeni mengi na yaliyopo hayaridhishi. Lakini hatuna pamoja na kwamba darasa lina tiles, lakini hatuna zulia. Kwa hiyo wale ambao wanapenda kutafuta kheri za Allah basi waangalie hiki kipindi, wahamasike. Haizidi haipungui, natafuta hata mlezi, kwa sababu nao walimu wasaidizi. Mi siwezi nikaandika ubaoni, siwezi nikasaisha madaftari ya wanafunzi. Kwa hiyo wapo watu wanaonisaidia, nao hawapati posho yoyote. Kwa hiyo basi apatikane hata mlezi, apatikane hata mtu ambaye ataamua kuisaidia hii madrasa ili izidi kusonga mbele. Ndugu zanguni, dini hii ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na inahitaji wahudumu kama El Bahari walivyokuja kuhudumu hapa, na wao Allah Subhanahu wa Ta'ala wazidishieni kila la kheri. Mmetoa mchango wenu mkubwa katika kumfanya Muhammad Katani na Madrasati Taalim waweze kusikika duniani. Insha Allah, nawatakieni kila la kheri. Namba zangu ni namba ya Tigo 0713 66 11 64. Namba ya Tigo 0713 66 11 64. Na bahati nzuri namba hii inapatikana hata mpaka kwenye WhatsApp. Namba yangu nyingine ambayo ninatumia ni ya Airtel 0784 93 77 93, 0784 93 77 93. Na namba hizi zinapatikana muda wote masaa 24, ila kwa dharura pengine.